Jumanne hii katika Macteddy's Podium, kutana na mmoja wa waanzilishi wa kituo cha kuoshea magari Sengerema Car Wash. Fahamu ni wapi walipoanzia na ni nini siri ya mafanikio yao.
Mimi naitwa Ali, ni mwenyeji wa hapa hapa Sengerema. Nimesoma shule ya msingi hapa, sekondari hapa, na ndiye ninaye manage hii biashara.
Kituo cha kuosha magari Sengerema Car Wash ni mahali maarufu sana kwa hapa Sengerema na ni sehemu ambayo imetengeneza ajira kwa vijana wengi.
Kuna shughuli za uoshaji wa magari, kuna sehemu ya gereji, watu wanatengeneza magereji magari kama unavyoona.
Na jinsi gani ili eneo na hawa watu na shughuli wanazofanya hapa zimesaidia kuongeza kutengeneza ajira kwa vijana na kuongeza kipato.
Anajisikia vizuri mno kwa sababu hapa anapata kipato angalau cha kukidhi mahitaji yangu. Mtaani sio kuzuri. Mtaani unakutana na changamoto nyingi kama vile wizi. Unaweza ukaitwa kibaka, wakati sio kibaka. Watu wanakutafasiri kivingine.
Mara nyingi wanapokuja hapa, labda anakuja na kuomba kazi ya kuosha magari, unamuulizia na kwamba nimemaliza form 4, nimemaliza la saba, lakini kulingana na ugumu wa maisha familia yetu nimeshindwa kuendelea na shule.
2012 nikawa nimemaliza kidato cha 4, lakini kama kawaida matokeo yakawa sio mazuri.
Badala ya kuzurura mtaani, wanaamua kutafuta maeneo kama haya ambapo kuna shughuli kama hizi zinazofanya kujiajiri ili kupata riziki na kujiendeleza katika maisha yao.
Kwa hiyo nikaamua tu ni bora kutafuta kazi zingine, na mpaka sasa najishughulisha na hii shughuli ya uoshaji wa magari.
Ingefika muda serikali zikatambua mchango wa informal sector, hizi sekta ambazo sio rasmi, jinsi gani zinavyosaidia katika ustawishaji wa familia. Kijana kama kijana anapofanya kazi hapa, sio kwamba ananufaika tu yeye pia, kile kidogo anachokipata unakuta wakati mwingine kinasaidia na kwao, licha ya kwamba anakipata katika mazingira magumu.
Kwa maana mtu akipita njiani tu hapa anaona tunafanya kazi, anatudharau kwamba labda sisi tumepotea sana kimaisha, tuna maisha magumu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Tunaingiza pesa ambao hata mfanyakazi wa serikalini muda mwingine tunamzidi kipato, kwa maana kwa siku unaweza ukatoka na 12,000, 8,000, ni hela ambayo sio kwamba ni ndogo.
Walikuwa na vitendea kazi duni wakitumia kuchota kwa kikombe wanamwagilizia, lakini sasa hivi wanatumia pressure.
Uwe na moyo wa kufanya kile unachotaka kukifanya. Unaweza kuosha magari bila kujali ni nani ananitazama au ananitazama katika wakati gani au atakufikiriaje.
Bado kuna watu wana mawazo kwamba biashara ni kitu simple. Yaani hata kama biashara ndogo, umeona mtu amefungua kimgahawa chake au sijui nini, ukahisi labda ni rahisi, lakini of course ina changamoto zake.
Biashara watu wanavyofikiria sio hivyo. Sasa ndio unakuta wale matokeo yake nitaanza kama nimekopa hela nitakimbia.
Unahitaji kutumia akili ya ziada sana kuweza kusimama ili kufika pale ambapo unataka, au watu wataona kwamba huyu amejitahidi.
Biashara hii kwa ajili ya kuoshea magari amesaidia vijana wengine kupata ajira, lakini pia na sisi tumesaidia kupata nini huduma.
Kakibanda kadogo tu mtu anakuambia umpe 80,000 kwamba ndio upate leseni.
Iko haja ya kufanya kazi, sababu bila kazi utajiingiza tu kwenye mambo ambayo si ya nje na taratibu za kibinadamu.
Lakini bahati mbaya baada ya kukutana watu wengine walisafiri kabisa kutoka Mwanza, kutoka wapi, baada ya kusikia kitu. Tena mimi mwenyewe ndo nilimconsult mwenyekiti wa council Sengerema kwa bana, kuna 1 2 3. Akasema sawa, mkishakutana mkipanga mpango wenu niambieni. Haijafika stage ambayo sisi tunataka.
Kitu gani cha thamani ulishawahi kununua?
Ni simu.
Haya sasa, mambo yetu vijana hayo. Usikose kutazama Macteddy's Podium Jumanne hii saa 1 kamili jioni hapa SSCN TV.